Mbunge wa Mbeya Mjini ambaye pia ni naibu spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Tulia Ackson amepokea msaada wa taulo za kike kutoka taasisi ya Flaviana Foundation, ambapo kupitia taasisi yake ya Tulia Trust ametoa taulo 300 za kike kwa wasichana 100 sekondari ya Mwakibete, kata ya Mwakibete jijini Mbeya, ili kuwasitiri wakati wa hedhi na washiriki masomo kikamilifu. Akikabidhi msaada huo kwa niaba ya Dr. Tulia, meneja wa Tulia Trust Jacqueline Boazi amesema uhitaji wa taulo za kike ni mkubwa kwa wanafunzi ili waweze kufikia ndoto zao.
Naitwa Jacqueline Boazi, ni meneja Tulia Trust. Leo hii tuko shule ya sekondari Mwakibete kuja kuongea na mabinti zetu tena kwa ajili ya kuwapa zawadi kidogo, taulo za kike ziweze kuwastili kipindi ambacho wanakuwa shuleni na wanakuwa kwenye siku zao. Awali ya yote niweze kushukuru kwanza taasisi hii ya Flaviana Foundation kuweza kutuamini, kutupatia pedi hizi tuweze kuwafikishia watoto wetu wa shule. Na sisi kama ambavyo desturi yetu kushirikiana na jamii, leo hii tuko hapa Mwakibete na tumeona namna ambavyo tumeweza kuwakabidhi watoto hawa hizi pads, wako watoto 95, tumeweza kuwapatia kila mtu pisi tatu tatu ziweze kuwasaidia kwa siku za miezi mitatu ya mwanzoni ambao wengi watakuwa wameingia kwenye siku zao, na tunatamani mtoto wa kike aweze kukaa darasani na kusoma kwa uhuru pindi anapokuwa amejistili vizuri. Kwa hiyo niwatake pia wadau wengine ambao wanaweza kutupatia vifaa hivi tuweze kuwafikia watoto wetu ambao wanatoka kwenye mazingira magumu, lakini pia wanakosa uhuru pindi wanapokuwa kwenye siku zao, wanapokuwa shuleni. Lakini naamini kwa kuwapatia vifaa hivi tunaweza kusaidia mabinti wengi kukaa darasani kwa utulivu, lakini na kwa amani pia pindi wanapokuwa kwenye siku zao na wanapotumia vifaa kama hivi. Tunawashukuru sana foundation hii, lakini pia tunamshukuru naibu spika kwa kuweza kutufikia vijana wengi, hasa kuweza kutusaidia na hasa watoto wa kike. Maanake ametambua thamani ya mtoto wa kike ili aweze kusoma na kufika mbali zaidi, ili tuweze kuja kupata viongozi wengi wa kike hapo baadaye kwa kuwapatia huduma hizi. Nawashukuru sana wadau wengine, karibuni sana kuweza kuchangia huduma hii.
Naye mmoja wa walimu wa shule ya sekondari ya Mwakibete, mbali ya kushukuru, amewaomba wadau wengine kuwasaidia kupata taulo za kike.
Asante. Kwa niaba ya Jumuiya ya Sekondari ya Mwakibete nitumie nafasi hii kushukuru taasisi ya Tulia Trust kwa ajili ya msaada huu ambao wametuletea kwa ajili ya mabinti zetu ambao wanatoka katika mazingira magumu. Wazo au dhana hii aliyeipata na kuiplani kwamba kuna watoto wa namna hii, tunashukuru kwamba amelifanyia kazi. Hongera hata kwa wale ambao wamepokea na wamelitimiza kwa niaba ya mtoa wazo kwamba ametimiza pengine ndoto yake. Nitumie nafasi hii kwamba mtupelekee salamu kwa Mheshimiwa Tulia kwa ajili ya kazi anayoifanya. Sisi tunathamini na tunatambua kazi nyingi anazotutendea hasa jamii ya shule ya sekondari Mwakibete. Mungu ambariki.
Aidha, mtendaji kata ya Mwakibete hakusita kuishukuru taasisi ya Tulia Trust.
Napenda pia kutoa shukurani kwa taasisi hii ya Tulia Trust Foundation kwa kutuletea pads. Tunaomba pia kama kuna wadau wengine ambao wanaweza wakaona kuthamini msichana kwa namna ya kuwasilisha padi, tunaomba waweze kufika kwa ajili ya kusaidia. Tuna uhitaji, bado wapo wasichana wachache kwa leo tumeweza kuwafikia. Taasisi imetusaidia kuwafikia wasichana 90, lakini bado wapo wasichana wengine ambao wana uhitaji zaidi. Tunaomba kama kuna taasisi zingine zinaweza kufika zikaribie, tunazikaribisha Mwakibete Sekondari. Asante.
Nao baadhi ya wanafunzi waliopokea msaada huo wamemshukuru mbunge kwa kuwasaidia taulo hizo, pia wameomba taasisi nyingine ziweze kuwasaidia.
Majina naitwa Gladness Godfrey Ambokile, nasoma kidato cha pili. Tunamshukuru sana Dr. Tulia mbunge wetu kwa kutupa haya mataulo yanaweza kutustiri kwa siku zingine. Tunasema asante, aje kwa wakati mwingine.
Nilikuwa nashukuru kwa msaada wake Tulia Ackson kwa kutuletea msaada na shukrani za dhati. Naomba hizo taarifa zikamfikie.
Glory Pakiso Mwandabale, tunamshukuru sana mbunge wetu Tulia kwa kutuletea haya mataulo ya kutuhifadhia si wasichana. Tunaomba kwa siku nyingine arudi tena kutugawia. Asanteni.
Baadhi ya watoto wa kike hushindwa kuhudhuria masomo miezi miwili kwa mihula ya masomo kutokana na kushindwa kununua taulo za kike, kwani wengi wao hutoka kaya zenye uwezo mdogo. Kutoka hapa shule ya sekondari ya Mwakibete iliyopo kata ya Mwakibete jijini Mbeya, kwa niaba ya Joseph Mwaisango mpiga picha, mimi ni Ezekiel Kamanga, MbeyaYetuOnlineTV.